Bas, kwa majina najulikana kama Eva, nikisimama hapa natuma rambirambi zangu kwa familia ya Mr. Ng'eno. Pole sana, ilitoka tangu kitambo. Kwa hivyo hiyo njia ni ya watu wote, but mi chenye naweza simama hapa nikisema mambo ya ndege ni kutoka kitambo sana. Watu wetu wanaanguka na ndege, na ndege ikianguka lazima iwe kiongozi. Ndege ikianguka lazima iwe kiongozi. Hiyo sio hatuoni kama hiyo kitu inaendelea vizuri juu watu wetu wanaangamia, wenye wangetusaidia kama sisi watu wa chini wenye hatujiwezi, watu wenye wangetuinua ndio wenye wanaenda. Kwa hivyo hatuna mahali penye tunaweza sema ya kwamba hiyo jambo ni jambo la muhimu, ambapo jambo lenye linatendeka ni sawa. Nikisema mambo ya ndege, naweza fikiria kuna wakati ndege ilianguka pale Busia, ikaanguka juu ya nyumba, watu wengi waliumia na kuna watu wengi walikufa pale. Tena saizi ukisikia mtu akienda kuinuka tu hivi, unapata ndege imeanguka imeua watu. Na mnatuambia ya kwamba Bwana Mr. William Ruto, mnatuambia kwamba wakati wenye kitu imetendeka unasema ya kwamba unasikia huzuni, unasema ni pole. Unajua inatakana we pia uangalie na hii kitu ni kwa nini waongozi wana nini, ndege inawaua kwa namna gani? Na wewe ndio kiongozi, ifaa usimame na hao watu. Mi nikisema hivi, tafadhali, kitu kama imefanyika muangalie ile kitu kabla hajazika mtu. Msingoje mtu kama amezika ndio mnasema mnafanya uchunguzi. Uchunguzi yenye mnafanya kama mtu ameshazikwa kwa udongo haina maana. Juu mtu amekufa, wale wamebaki na huzuni. Uchunguzi yenye mnawafanyia sasa ni ya nini? Ni heri muache tu. Juu hata hapa mtakuwa mmesaidia. Mi naweza sema hivi. Nani saa hizi wakina nani wamesimama, wakina Babu, penye muko msimame kama vijana. Na nikiangalia hapo nyuma nilisema kama mimi Eva Sifuna, wewe ulianza kupigwa vita kitambo, na venye ulianza kupigwa vita kitambo nilikuambia ukiona hiyo nyumba ni ngumu rudi kwa nyumba yenyu. Na saa hii venye uko hapo shikilia tu venye muko, musitengane, mshikane. George Natembeya, hawa watu wote muwe pamoja na muwe kikundi moja, mtasaidia wananchi wa chini kama sisi. Saa hizi hata sisi penye tuko pale ground ya Jacaranda tunajua Sunday Sifuna mko pale na tuko ground. Nataka kusema hivi, mtu uongozi ni lazima mtu apiganie, na uko na haki ya kupigania ule uongozi. Mimi nilifurahia na Mama Ida sana, alisema ya kwamba hakuna haja baba akufe na mwanze kutenga watoto. Huyo mama aliongea kitu ya maana sana. Ikiwa kuna mwenye alisikia hiyo usemi, ni usemi mkubwa sana. Ifaa mkae chini mtafakari ni kwa nini Ida aliongea kitu kama hiyo. Aliangalia hii kitu inasambaratika na akaona hii kitu wakati wenye baba alikuwa ngali, hii kitu wananchi walikuwa pamoja. Saa hizi mumengoja baba amekufa, mumeweka kusambaratisha, mnasema Sifuna hatoshi. Oh, Sifuna amekuwa aje? Ndio hiyo Sifuna ametoka. Venye ametoka bado tena imekuwa ni shida. Sifuna anaweza kuambia simama kama mwanaume. Mimi nasemanga nikisema Kiluhya, nikisema ndi Sifuna muutsa Abaluhya. Ne muli nubuli Abaluhya mwekhala shisiani, mwekhala shisatsa. Omwana musiani ashebwatsa lulala. Nolwoshebwa lulala. Osinjira shirunja lwanywe nyuma ne wamwe siku indala. Naweza kukuambia hivi, simama kama mwanaume. Babu Owino, simama kama mwanaume, usitishwe. Hii nchi ni lazima tuipiganie. Tumechoka, ukiangalia hata vitu zimeenda juu. School fees ya watoto tumeshindwa. Uniform ukienda kununua ni bei fulani. Mavitabu hata saizi mtoto anabeba vitabu za mtoto class 8, unapata mtoto wa grade 4 anabeba vitabu za mtoto wa class 8. Shwali mpaka unashindwa. Na sasa hii vitabu zenye mtoto anavunjika nazo mgongo, na akifika class 8 atakuwa anabeba gunia. Mpaka hata tunashindwa. Saa hizi ukituma kununua vitabu mtoto wa class 1, wanakuambia ununue vitabu 20, 30. Unashindwa hii vitabu yote inaandikwa ndani. Na hata nikiangalia masomo ya saa hii na masomo ya kitambo, hata iko na different kubwa sana. Bwana Mr. Ruto, sio kwa ubaya, we ni president wetu, hatujakataa. Lakini angalia maneno ya nchi. Sisi kama watu wa chini tunaumia, hatuna amani. Ukiangalia hata chakula peke yake imepanda.
Hatuna amani kwa Kenya, na 2027 bado natafuta uongozi. Tunasema hivi, hawa Wajaluo wenye wameweka mbele hawa Wajaluo wanapiga kura na mdomo. Wajaluo hawapigingi kura. Wajaluo wanapiga kura na mdomo, na masangwenya ndio umeweka mbele yako. Wao watu wanakusangwenya, hiyo pesa yako ndio wanataka. Hawataki kura, hawakutetei kura, wanatetea hizo pesa zako. Hawa masangwenya hao. Kwa hivyo mi naweza sema hivi, kwa hayo machache na mambo yenye tumeongea yote, tafadhali nchi yetu muangalie tuko wapi na tunaenda wapi. Ni hayo, Mungu abariki.